Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media, ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, ambapo tunakutana kila siku katika mikasa na tunakutana katika changamoto tofauti tofauti pia, lakini leo niko na dada hapa, ama naweza kusema mama ambaye amepitia changamoto nyingi sana, na hapo alipo unavyomuona yuko na mtoto wake, mtoto ambaye ana matatizo ya utindio wa ubongo, si ndivyo?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo alizipitia kabla ya kumpata huyo mtoto na baada ya kumpata, na maisha ambayo jinsi alipokuwa akiishi na mpaka sasa maisha ambayo anayaishi. Ana story ambayo itaweza kukugusa na kukufunza vitu fulani hivi katika maisha. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako dada?
Nzuri.
Uko salama kabisa?
Namshukuru Mungu niko salama.
Ndio. Sasa sijui kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Zuhura Abdalla Shabani. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, kijiji kinaitwa Magore. Umri wangu na miaka 32.
Sawa sawa. Sasa uliniambia kuna changamoto zilikukumba katika maisha yako mpaka sasa hivi na tatizo lilokuwa umelipata na mtoto ambaye uko naye sasa hivi ambaye pia naye yuko na matatizo. Ilikuwa kuwa vipi kabla ya hili tatizo na mpaka sasa hivi? Tuanzie mwanzo kabisa, ilikuwa kuwaje? Yani maisha yalikuwa vipi?
Kwanza kwa kifupi maisha yangu kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa ni mzaliwa mkoani Morogoro. Safari yangu mpaka kutoka Moro mpaka kuja Dar ni katika maisha ya kuhangaika na katika utafutaji. Mimi nilizaliwa nikiwa simjui baba yangu maana alifariki mimi bado nikiwa tumboni kwa mamangu. Katika maisha yangu mamangu tu peke yake ambaye ndo nafahamu. Mimi nilivyofikia umri fulani baada ya kumaliza darasa la 7, mamangu akakosa uwezo wa kuniendeleza kimasomo. Hivyo ndo nikaanza kuhangaika namna gani naweza nikaishi. Maana hicho kipindi ninachokiongelea ambacho mama akakosa kuniendeleza kwamba kipindi ambacho elimu ilikuwa sio bure. Kwa hiyo nikaamua kuja Dar es Salaam, nikafikia Ubungo kwa mamangu mdogo. Ndipo nikaenda kuona namna gani naweza kupambana kimaisha tena mengine. Nilipofika Ubungo pale, Ubungo Msewe, kuna sehemu moja inaitwa Kibo pale. Nilipofika pale nikaanza maisha kama familia, niko na mamangu mdogo na watoto wa mamangu mdogo na kifamilia. Kanaishi pale, lakini baadaye nikaona ngoja nihangaike namna gani ya kuweza na mimi kupambana kimaisha. Nikaenda kuna dada mmoja anaitwa Salma, alikuwa na saluni yake. Nipomuomba naomba nijifundishe kazi ya saluni kulingana na maisha, ni na mimi nijitafutie, kwa sababu unavyoishi kwa ndugu au kwa mama mdogo na unavyojua maisha kuna vitu vingine vinakuwa sio sawa, ila kutokana na jinsi ambavyo maisha yalivyo natakuwa kuna vingine unavumilia. Lakini baada ya hapo nikaona nijifundishe mambo ya saluni ili na mimi nisaidie. Yule dada akanikubalia pale, nikawa najifundisha kazi ya saluni. Baadaye nikaweza mambo ya saluni haya, kusuka watu na kusetiseti nywele. Baada ya hapo sasa nikaanza kuajiriwa kwenye saluni. Nikaanza na mshahara wa 30,000, kwa nalipo kwa mwezi 30,000 nikawa nafanya. Lakini pia kulingana na hali kipindi hicho na mazingira ambayo niko nayo, kwa bado sijaana na familia, kwa hiyo ilikuwa inanitosha tu, nikawa naishi kwa mshahara huo. Nikaishi na hiyo kazi yangu ya saluni mpaka baadaye nikaamua sasa, nikaajiriwa tena sehemu nyingine. Kuna bosi tu alikuja pale saluni kutengeneza nywele, akanipenda, akaniambia na saluni yangu iko Banana. Kwa hiyo naomba nikuajiri kwa sasa saluni yangu bado ni mpya. Na basi ikabidi nitoke pale nikaenda kwa yule bosi pale Banana, akawa ananilipa sasa 90,000 kwa mwezi. Basi hapo ndo nikaanza kupanga chumba mimi kama mimi, nikaanza maisha yangu ya peke yangu ya kuishi mimi kama mimi. Nikawa naishi huku nafanya kazi zangu za saluni, siku zinazozidi kwenda na kazi yangu inazidi kuwa nzuri, watu wanazidi kuipenda. Ikabidi bosi wangu yule akapataga matatizo, akapata ajali ya gari, ikawa sio riski.
Sasa pale saluni kukawa kuna mvurugano baada ya bosi yeye kufariki, ambaye ndio alikuwa anatumiliki sisi na tulikuwa tunaishi naye, tumeishi naye kama miaka, mimi nimeishi naye kama miaka 6. Kabidi kuna huyo mdogo wake sasa akawa ndo anamiliki pale sasa ile ofisi. Sasa akawa tena tunavyoishi naye ikawa tofauti na vile tulikuwa tunaishi na bosi. Kwa hiyo tulikuwa tufanya kazi kama watatu, wote tukashindwa, tukatoka pale. Baada ya kutoka pale mimi ndo nikaja nikaajiriwa sehemu moja ya uhasibu. Kuna dada mmoja anaitwa Happiness. Na alikuwa anasuka pale hiyo sehemu karibu na ni uhasibu maeneo ya chuo. Tukawa tunafanya pale kazi. Na mimi tena nikatoka nikaja nikapanga maeneo fulani yanaitwa Tandika. Nikawa tena naendelea na maisha yangu kama kawaida. Nikawa mwenyewe tu. Nikawa naishi pale Tandika na kazi zangu za saluni, nikafanya pale uhasibu. Baadaye sasa nikaona hii kuajiriwa kila siku nakuwa namenyeka, kazi ni ngumu, nakuta mshahara unakuwa haukizi kiasi kwamba kusema nayo ufanye improve, ufanye mambo yako mengine. Kabidi mimi nitoke, nikaenda sehemu moja inaitwa Chamanzi Magengeni. Hapo Chamanzi kuna banda tu, nikasema uwezo wa kujiajiri kusema nitafute frame bado, kulingana na mshahara nilikuwa napata ulikuwa unanisaidia tu kulipa kodi na maisha ya kula, yani kukaa kabisa kujiajiri kusema na mimi na ofisi kubwa bado. Ila hichi kibanda nimekiomba kwa ajili ya kukipangisha. Kuna kibanda tu, yani vile vibanda banda tu. Kwa sababu najua kusuka, nikaweka pale rasta zangu, nikawa nalipa pale kwa mwezi 15,000. Kwa hiyo nikaweka tu rasta pale, nikawa nasuka tu. Na kulingana na wateja wanavyoni, yani kulingana na ambavyo ninavyojua kusuka, wateja wananikubali, wakawa tu wanakuja, japokuwa ni banda lakini nikawa napata wateja. Kwa hiyo nikawa naanzia pale kuona kwamba namna gani na mimi baadaye nakuja kusimama kuwa na maisha yangu mengine. Nikawa nasuka pale. Sasa kipindi pale nasuka ndo nikaanza tena maisha ya kusema Tandika tena kwenda nauli, la mimi naishi huku, bora tu nianzishe maisha makazi nihamishe tena huku Chamazi. Ikabidi nitoke kwetu Tandika nikaja nikapanga tena Chamazi huku niwe karibu na ile ofisi yangu kwa ajili ya kusolve ile nauli ambayo nailipa kila siku. Basi baada ya kuwa pale Chamazi, muda tu umepita tena, sehemu zote hizo nilizopita tena miaka tu ishapita. Kufika pale Chamazi ndio nikakutana na baba mtoto wangu anaitwa Hafizu. Yule baba mtoto wangu naye alikuwa na sehemu ana duka maeneo yale ambayo nafanyia mimi kazi. Katika maisha ya kawaida tukakutana, basi tukaelezana pa kuelezana. Kafikia kipindi tukaanza maisha. Kaanza maisha, kila mtu akawa anaishi pake, akasema yeye akaniambia sasa maisha gani haya, inabidi tuishi kwa pamoja ili tuone namna gani ya kuendesha maisha. Ikabidi nitoke sasa niwe nakaa naye huku nilikuwa na biashara zangu. Tumeishi kama miaka 4 hivi. Miaka 4 tumeishi pale vizuri tu, tunaishi vizuri tu.
Mnaishi vizuri.
Yaani kama ni mume na mke, miaka 4 sasa, na tuna ratiba zetu na wazazi yani kuna baadhi ya sehemu ambazo tayari tushapeleka, nishaenda kwa wazazi wake. Yaani kuna maisha mengine yanaendelea baada, yani kwamba baada ya yale maisha tunayoishi.
Yaani baadhi ya taratibu zilifuata.
Baadhi ya taratibu zilishaendelea kufanyika. Kwa tunaishi pale maisha mazuri tu, lakini ndo baadaye tena katika kuishi ikabidi nikapata mimi ujauzito. Pata ujauzito ikawa sasa mimba ikawa inanisumbua sumbua, mimba pale kibanda nikawa nashindwa kuendelea kulipa kodi, na yule mwanamume naye ikawa yani msaada wake wa kunisaidia sana baada ya kupata ujauzito kusema aniendeleze kunisaidia pale kodi ikawa ni changamoto. Ikabidi mimi nitoke pale, kuna dada mmoja ikabidi muda huo sasa nitoke kwa kile kibanda nikiachilie niende nikaajiriwe sehemu tu. Ikabidi nikaajiriwa pale pale ofisi sasa sio mbali na pale, kulingana mimi wateja wamenizoea, nikapata ofisi pale pale karibu karibu na kibanda changu, nikawa nimeajiriwa, nikawa nafanya kazi. Nikawa naishi pale nafanya kazi na yeye mwenzangu anafanya kazi, tunaishi. Kipindi mimi ni mjamzito. Ikaendaenda mimba ikawa sasa ni kubwa, imefika miezi 8. Ikawa tena nishachoka, kama unavyojua mama mjamzito akifika miezi 8 anakuwa tena hata kufanya kazi ile vizuri, hata kama nini inakuwa ni shida. Ikabidi mimi nimuombe pale bosi wangu ruhusa kwamba mimi niende nikajifungue kwanza, nitaendelea na kazi baada ya kutoka, yani ya kumaliza kujifungua labda miezi 3 4 huko nitakavokaa sawa. Ikabidi niache kazi pale miezi 8 nikarudi nikakaa nyumbani. Kwa baada ya kukaa nyumbani, yule mwenzangu ndo akawa sasa tunahangaika, yani anahangaika tu mwenyewe, nikawa nina akiba yangu pia nilijiwekea kwa ajili ya maisha ya kujifungua. Mzazi mwenzangu naye, huyo mtoto mwenzangu naye akawa naye tunaishi tu katika maisha sasa ya kukampaniana, kwa maana mimi tayari niko nyumbani. Lakini maisha yalikuwa ni mazuri tu, japokuwa changamoto ni za kawaida zile ndogo ndogo, lakini maisha yalikuwa yanaendelea kama mume na mke, tulikuwa tunaishi tu vizuri. Basi tukawa tunaendesha maisha. Baadaye miezi 9 Mimba ilipofika miezi 9 nikawa naona maajabu maajabu ambayo tofauti tofauti, mara tumbo nasikia linachoma kama kuna sindano. Lakini nikawa naenda hospitali namuelezea daktari, nasikia mbona tumbo linanichoma sana kama kuna sindano ndani ya tumbo.
Mm.
Na mimi mimba yangu ya kwanza daktari akasema hiyo ni mambo tu ya ujauzito, huwaga inatokea labda mtoto anakuwa mrefu sana, kwa hiyo inatokea hiyo hali, au labda anakuwa anajipindua kwa nguvu, inatokea hiyo hali. Kwa hiyo ni mambo tu yale ya ujauzito. Kwa hiyo wewe endelea tu kuvumilia, hiyo ni hali tu ya kawaida kwa mama wajawazito.
Mm.
Basi mimi nikawa narudi nyumbani navumilia. Lakini hiyo siku ilipofika miezi 9, ilikuwa mida kama saa 12 jioni.
Mm.
Nikasema ngoja niende pale nikatafute mboga kwa ajili ya kwenda kupika ugali usiku, kwa ajili ya chakula cha usiku. Nikaenda sehemu moja wanauza miguu ya kuku, kuna kuku pale wanauza. Kabidi nikaagiza utumbo. Kipindi naagiza utumbo pale, akiwa anaendelea kuniwekea utumbo, nikawa nasikia tumbo langu kama kuna mzigo kwenye tumbo.
Mizigo.
Yaani kama kuna kitu nimebebeshwa kwenye tumbo.
Mm.
Ni kitu gani nashika hivi? Naona kama ni kitu kirefu, yani kama joka liko kwenye tumbo. Hapo tayari mimba na miezi 9. Nikaanza kushtuka pale, nikabeni niruke, yani nikakunja ile dela nikaruka kwa nguvu, kuruka kikadondoka kitu po chini. Kuja kuangalia hivi ni yale maguruguja yale makubwa. Kuna maguruguja makubwa yale ya miguu mitatu yale mikia mirefu.
Maguluguja ndo manini?
Kuna madudu fulani hivi wanaita maguruguja sijui. Maguruguja, wenyewe wengine wanaita maguruguja, wengine maguruguja.
Yakoje? Yanafanana na nini?
Yanafanana kama na nyoka lakini yenyewe yana miguu mitatu, miguu viwili vidogo dogo, alafu ana mkia mrefu. Yaani huku pembeni ana mguu kidogo dogo kidogo dogo, alafu ni refu, lakini ina mkia mrefu.
Mm. Kama mjusi fulani au kenge au
Kama ni mijusi, yani mijusi wenyewe wana kama ni vikenge vidogo vidogo. Ila yenyewe makenge sasa kwa makubwa, sasa yenyewe yanakuwa madogo yake, lakini yenyewe ni marefu tu, anapata labda hata hapa.
ambao yalitoka kwenye tumbo lako.
Ambayo aliingia kwenye tumbo langu. Yaani mimi kipindi nimesimama kumbe linapita, lakini ilikuwa linaingia kwenye tumbo nilikuwa sijui. Wala nilikuwa sihisi kitu chochote.
Ah, yani kumbe ilikuwa limetoka chini ndio likawa linaingia linapanda kwenye mwili wako.
Ehe, limepanda. Ehe, lakini kipindi linapanda mimi nilikuwa sina chochote ninachokijua.
Mm.
Nikaja kugundua baada ya kufika sehemu ambayo limefika. Baada ya pale watu wakaanza kushangaa kile kitu kilichotoka tumboni, watu wakaanza kumulika wenye tochi za simu, wanamulika mata ilikuwa ishaingia kama kiza, wanamulika pale. Ikawa sasa alivyoshuka chini ikawa limelala hivi kichalichali. Kwa hiyo likawa linaonekana sasa ule weupe, yani kama unajua alijua labda nyoka.
Mm.
Kuja kuangalia vizuri, hii ni hilo limjusi, sijui linaitwa wengine guruguja analiita.
Mm.
Basi watu wakawa wanashangaa shangaa, watu wanashangaa shangaa pale, wanataka kuliadhibu likapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Basi mimi ile hali ilinipa huzuni sana wakati nilikuwa na ujauzito, alafu vitu kama hivyo, na niko katika hatua za mwisho za kujifungua. Lakini nikasema sawa, lakini yote naweza kawa ni mambo tu labda limepita tu, siwezi kusema yote nikamaliza, lakini nikachukua tu labda inaweza kawa ni hali ya kawaida. Nikatoka pale nikachukua mboga yangu, lakini nikawa sina tena amani kulingana na kile kitu kilichonitokea.
Mm.
Kuna pale niko kabla hujafika nyumbani, kuna sehemu moja, kuna dada mmoja nimezoeana naye, ni nesi, tumuitaga nesi, nesi anauza duka la madawa. Nikamfuata nikamwambia, dada, leo mimi kuna kitu kimenitokea, lakini kimenipa wakati mgumu sana, na mpaka saa hizi bado nina wakati mgumu. Sielewi ni kwa sababu gani. Lakini kitu gani? Nikamwambia mimi nilikuwa nanunua pale vinini utumbo. Baada ya kununua utumbo likapanda likitu hilo limjusi. Sasa baadaye ile mjusi upanda sijaliona, kuja kuona lishafika tumboni. Na nalikunguta hivi natoka, nilijusi ni kubwa sana lilikuwa kwenye tumbo langu. Sasa na hii hali dada nikamepata kama sielewi, yani sitofahamu ni kitu gani. Dada akaniambia, hiyo sio kitu kizuri sana, ila kwa sisi kwetu inaweza kuwa nakutabiria kupata mtoto wa kike, lakini kwa mazingira hata mengine na yenyewe inakuwa inaweza ikawa sio nzuri.
Mm.
Ila na mimi pia sina ujuzi huo sana wa kuweza kukupa majibu ambayo yako sahihi. Sina bado majibu ya kukugea ambayo yako sahihi, ama kwamba kitu hicho ni kitu fulani. Ya. Basi baada ya hapo nikarudi nyumbani, lakini ikawa ile hali kikweli inanipa wakati mgumu, nikifikiria, na hadi usiku nikawa nimelala kwenye usingizi pia nikaota matukio lile lile nikawa nimelala.
Mm.
Basi na kumhadithia pia mwenzangu naye akasema, oh, basi hiyo ni kweli inaweza kuwa ni kawaida, sijui nini, ni mazingira tu, mambo tu.
Mm.
Nikakaa baada ya ile tukio ndani ya siku 3 nilikuwa na kipele tu kimenitokea hapa, tena maeneo hapa karibia jicho.
Mm.
Kipele kimenitokea kama design ya chunusi. Sasa kile kipele siku 3 baada ya ile tukio.
Siku tatu baada ya hilo tukio. Mm.
Sasa hichi kipele ni kipele gani?
Mm.
Lakini mbona kimeweka kama kimdomo, yani kama naweza nikakikamua kikatoka kitu fulani na kikaendelea na maisha yake hicho kipele.
Mm.
Kuliko ni kukaa nacho hivi kila siku nikikishika yani najisikia vibaya kile kipele kilivyokaa. Ni kipele tu kimekaa hivi, lakini kinaonekana, yani kinaonyesha kama kina mdomo, yani kama ukikikamua kinaweza kikatoka kile kitu kilichopo na ukaendelea na maisha yako mengine.
Mm.
Yani ukawa tena huna mawazo na kile kidude kilichokutokea. Siku hiyo nikasema, ngoja leo tu nikikamua. Nikakaa kibarazani tu hivi.
Nikakishika kile kipele nikakikamua, kukamua kile kipele, yani ilitoka damu. Yani damu ilitoka pale kama kachinjwa mbuzi sio kachinjwa nani. Damu ilikuwa inatoka kwenye kile kipele. Watu wakawa wanashangaa, wewe damu zinakumweka saa hizi zinatoka damu hivi, damu zinafunguka.
Zinatoka kwa kuruka ama
Zinaruka kabisa damu kwenye hichi kidude kinatoa kabisa damu kipele. Damu ni nyingi.
kilikuwa kinauma hicho kipele kabla hujakitumbua?
Kilikuwa tu kina kama kinawashawasha. Lakini baada ya kukitumua kikaanza kutoa damu, damu. Damu zinatoka. Hey, watu pale wakaanza kushangaa, jamani, unashangaa wananiziba pale na nguo. Na huyu dada mmoja pale naye akachukua pamba akaja akaniziba, ile pamba inaloa mpaka yani inapita mpaka damu nyingine zina, yani damu ambazo ziliwashangaza watu kutokana kulingana na ile sehemu ambayo inatoa ile damu dogo, ni ndogo, ni kipele tu, ni kapele kadogo.
Ilikuwa ni ndogo. Ni kakipele kadogo.
Lakini kapele hako damu iliyokuwa inatoka ni nyingi, yani tofauti na ukubwa wa kile kipele. Kabidi kuna wengine pia wakasema tumpeleke hospitali. Mimi tena nikawa nimechanganyikiwa, nasikia pressure, nasikia yani hali yangu tena imebadilika kulingana na vile ambavyo damu nilikuwa naona inatoka kwenye mwili wangu. Watu wanaongelea ongelea habari ya hospitali, tumpeleke hospitali. Walipokuwa wanaongelea ongelea hospitali, serious ikaja kibajaji pale, ile damu ikakata. Damu ikakata na mimi nikawa kawaida kabisa.
Yaani baada ya sasa bajaji kufika ili upelekwe hospitali.
Baada ya hospitali, situation ya hospitali kuanza ile, damu ikakata. Na maisha mengine yakawa ni kawaida.
Kwa haukwenda hospitali.
Sasa hapana, baada ya tukio nilienda tu kama nilikuwa niko sawa. Nikawa najiuliza na watu wengine wakawa wanajiuliza, wewe wakawa wananiangalia, hebu tuangalie. Ni hapo au kuna sehemu nyingine tofauti? Na nikamwambia hapa ni hapa. Hakuna sehemu nyingine ambayo nimejikata wala kuna sehemu ambayo kutoa damu.
Hiyo alama ipo hapo au ishapona?
Ni hapa. Hamna, ile alama ikapotea. Yaani ndani ya siku 4 tu alama ikapotea kabisa, hata kipele ilikuwa ni maeneo haya. Na hii alama hamna kabisa. Ilipotea tu katika mazingira. Basi kabidi kuna watu wengine pia wakaanza kutoa majibu, labda kipele kiwa kwenye mshipa, maana vipele vikiwa kwenye mshipa ukitumbua inatokea hiyo damu kutoka nyingi sana hivyo. Majibu yakawa yanatoka pia kwa tofauti tofauti, lakini bado ikasema kama kilikuwa kwenye mshipa hiki kilikuwa kina maumivu. Mbona hiki kipele hakukuwa na maumivu mazito kusema eti kinatoa damu na maumivu? Hapana. Kabidi tu niende hospitali mwenyewe baadaye na nguvu zangu tena nikaondoka tu mwenyewe hospitali kwa muda wangu. Nikaenda hospitali nikaelezea, nikasema jamani, nimekuja lakini kuna hali fulani imejitokeza. Nahisi hata damu itakuwa imepungua kwenye mwili wangu, maana kuna kipele nilikuwa nacho nimekitumbua, kwa hiyo kilitoa damu ni nyingi sana. Kwa hiyo nilichokileta hapa ni kuja kuangalia kwanza damu yangu, wingi wa damu, kwa sababu tayari nina hali kama hii na damu imetoka nyingi, kwa hiyo nina wasiwasi juu ya damu iliyotoka na hali yangu ambayo nipo nayo. Baada daktari akasema, hebu kipele kiko sehemu gani? Nikaonyesha ni kipele chenyewe ni hichi hapa. Akasema, mbona hapa sio sehemu ambayo ya kusema labda kuna mshipa ule ambao ukitumbua sehemu ya mshipa kinatoa damu. Hii sehemu iko tu sehemu ambayo sio ya kwenye mshipa. Lakini sasa hii damu ilikuwa wingi kiasi kwamba ni damu nyingi tu. Ni nyingi sana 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 imetoka. Kwa hiyo mimi naomba tu nipime wingi wa damu. Basi kabidi nikaenda nikapima wingi wa damu. Baada ya majibu kutoka sema, mara mwisho ilikuwa damu ngapi? Nikaonyesha kadi langu la kliniki. Akasema damu ulikuwa nayo mara mwisho ndio hii ambayo tunaiona hapa.
Yaani haijapungua.
Yaani haijapungua hata. Lakini katika hali ya kawaida damu imetoka nyingi sana.
Nyingi sana.
Yaani sio kwamba kusema isipungue. Ila nikasema basi, nikaachana na hayo mambo, nikarudi nyumbani, maisha mengine yakawa yanaendelea. Kakaa miezi 9 ile ikapita, ikapita na siku 10 yake mbele, makadirio kila kitu kikapita. Ikawa tena ni miezi 10 kasoro. Mtoto yani hamna dalili ya kujifungua. Nikawa tu nikilala saa nyingine nasikia maumivu, asubuhi nikiamka nakata. Wakati mwingine nasikia maumivu, watu wananiambia tu hizo ni dalili za mtoto anataka kutoka, kwa hiyo ni dalili za kujifungua, sawa. Ikaenda baadaye siku tayari miezi 10 hiyo yaani naenda kukaribia miezi 10. Siku sasa nikakaa nikasema, ngoja tu niende nihangaike na kupita kwenye maombi maombi. Nihangaike kwenye maombi maombi, nikaenda sehemu moja kwa Mwamposa, nikawa nasikia kuna ukombozi wa mama wajawazito siku ya Jumatano ilikuwa. Ikabidi niende kanisani kwa Mwamposa.
Hapo ukiwa na ujauzito wa miezi 10.
Hapo nilikuwa na miezi 10 kasoro, yani hiyo miezi 10 kasoro kasoro hiyo. Nikafika kwa Mwamposa kule, akafanya maombi Mwamposa na sisi wenyewe kwenye maombi yale kwenye kanisani. Baada ya hapo tukaambiwa mama wajawazito tushike matumbo yetu, yale maombi yakaendelea. Nikachukua maji yale, nikachukua na mafuta kwa ajili hata nikija nyumbani kwa ajili ya kutumia.
Maji ya upako.
Maji ya upako na mafuta. Na mimi nikawa katika kuomba Mungu tu, kwa sababu tayari siku zimeenda na mazingira nakutana nayo ni magumu, na yani mimba inaniuma. Yani siwezi kulala, usingizi sina, nasikia maumivu makali tumboni kwangu. Wakati mwingine nasikia vitu ajabu ajabu, nikifumba macho naona makorokucho ajabu ajabu.
Makorokocho gani hayo?
Yani labda naweza nikafumba macho nikaona lijoka.
Labda au nikalala hivi nikasikia kama nyoka nimelala naye, nikiamka asubuhi, nikiamka hivi usiku, nikiangalia hivi nalikuta lijoka, nikiangalia hivi lijoka. Linapotea sana, labda ni usingizi au nilikuwa naota
Yaani unaota upo umelala na nyoka.
na lijoka, lakini nikiamka hivi kwani kwa naona joka, afu naangalia sasa naona kabisa kama ni joka kweli, lakini baadaye naota.
Unamuona afu Mm. Mm.
Basi sasa baada ya kwenda kuna maombi kule narudi nayo, nimefika pale kwa Mwamposa kwa usafiri shida akatoka, nakumbuka ilikuwa saa 12 tumemaliza maombi. Tupo tunagombania pale usafiri na mimi na mimba hiyo.
Mm.
Na watu wanatoka kule wote wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo nikajikuta magari yote yamejaa. Ikabidi niingie tu kwenye gari ambayo imejaa mbali naanza sasa kwa sababu usiku ni mkubwa na ukiangalia mimi nakaa huku Chamazi, kutoka Kawe mpaka Chamazi, kiendelea kukaa pale ni mbali.
Ni mbali.
Nimekaa kwenye gari sasa. Sasa unajua watu wamechoka wote wamesimama, hakuna mtu ambaye alinipisha siti.
Na hapo ukiwa na mimba kubwa.
Nikaje nilikuwa na mimba kubwa, nikaa nimesimama. Sasa siku za muda uzidi kwenda, gari inazidi kutembea, nguvu zinaniisha. Gari inazidi kutembea, nguvu zinaniisha.
Mm.
Baadaye nikajikuta mpaka naje naenda chini. Sasa kipindi naenda chini kuna baba mmoja alikuwa mbele yangu, ikabidi nimshike, yani kama nijiziwe nisiende chini kabisa. Baba nilipomshika pia akashtuka, ha, huyu kumbe anadondoka. Kabisa jamani, mama anadondoka. Ndio kuna mtu mmoja akatoka, ikabidi anipishe, nikakaa kwenye kile kiti cha yule mtu. Lakini baada ya kukaa pale bado mazingira yakawa ni magumu sana, yani sina nguvu. Sasa watu wakawa sasa wanaogopa, wakawa kwenye gari kukawa na movement. Traffic akaona gari na movement, akabidi asimamishe gari. Mbona gari na movement ndani kuna mazingira ambayo watu wanapita, yani kama kuna kitu.
Mm.
Sema kweli kuna mama mjamzito amedondoka. Sasa mjamzito kwani mlikuwa mjampisha siti? Ah, watu wakaanza kuongea. Wengine tofauti. Basi gari naomba washuke watu wote, baki level siti. Na siti ya nyuma ibaki haina mtu. Huyu mama hawezi kukaa, gari ipeleke nani pale Magomeni hospitali. Sasa watu waliposhuka wote, gari ikawa nyeupe, haya magari makubwa haya ya Mbagala maisha ikawa nyeupe. Kule nje nyuma kukawa kuna siti ambayo nimelazwa mimi. Lakini mimi nimelazwa pale niko na fahamu tu najua, lakini sina nguvu ila naelewa, ninafahamu zangu, najua hapa tayari nilikuwa na mazingira haya na nimekaa hapa hivi na hivi, naona yanayoendelea, lakini nguvu sina.
Mm.
Kuna mama mmoja hapo, mama mtu mzima tu, simjui yani, tumekutana tu kwenye gari.
Mm.
Akanionyesha kidogo akasema, wewe, kwa nini mimba? Ili tumbo na kuzaa ni tumbo la mimba. Sasa mimi sina nguvu, nikawa namshangaa mama, mbona anaongea hivi mimba wakati ni mimba ambayo inaonekana na yule ni mama tayari kashaenda age, ni mama mtu mzima ambapo
Yaani anakuuliza hii ni mimba. Yaani kwa maana naona yeye si mimba.
ananiota kidole. Hii mimba kwani? Wewe ndio unataka kusema nataka kuzaa hapa? Ndio umeenda kwa Mwamposa uzae hii mimba. Ananyosha kidole.
Amejuaje kama umeenda kwa Mwamposa?
Si utoka pale kwa Mwamposa kuna mamaji unabeba na ile ni gari ya kawa, kuna mazingira tu ya kujua huyu mtu katoka kwa Mwamposa.
Ah.
Mimi sijawa na kumjibu kutokana kwanza nimechoka, alafu nikawa nashangaa kile kidole hakitoi kwangu. Yaani anaongea ni ananiota kidole pale kwenye mimba.
Mm.
Kuna baba tu mmoja alikuwa pembeni simfahamu na yeye, maana ni watu tumekaa kwenye gari. Ikabidi aanze kufikiria, mama ni mtu mzima hadi umri huo si miaka 50 miaka mingapi. Unasema hii mimba unaonyesha mtoto watu kidole. Ina maana wewe katika mazingira kawaida ushindwe kujua hii ni mimba. Yaani hata kwa kuitizama tu ushindwe kujua hii ni mimba. Watu wote hapa tunampisha mama mjamzito, tunaongea gari zima, na maana yeye bado unasema tu hii mimba unamuota kidole mtoto wa watu. Hivi unadhani kama unaona familia yake hapa angekuelewaje wewe mama?
Mm.
Au hata sisi watu tuko kwenye gari tunakuelewaje yani? Kwa nini ufanye hivyo?
Mm.
Ah, mimi nilikuwa sijui kama mimba tu ndio maana nimeota kidole. Basi aishe. Ah, basi mimi naendelea kukaa hapa, naendelea na gari. Sasa wamekaribia kufika Magomeni hospitali. Wanataka kunishusha pale, nikamwambia msinishushe hapo. Nyinyi twendeni mkaniache Zakhem. Zakhem na rekodi yangu kubwa sana. Kwa hiyo na mimi bado niko vizuri tu, wala sijazidiwa kusema labda ni nguvu tu sina, hela kaniacheni Zakhem. Basi kabidi gari ile likaenda mpaka Zakhem, akanishusha, akaniingiza ndani. Zakhem akafanya vipimo, akasema hamna. Ilikuwa ni mshtuko tu na ni uchovu, na ukiangalia Mwamposa kweli nilikaa muda mrefu na kuna maombi ya muda mwingi. Kabidi sasa kutoka pale baada ya madaktari kutoa majibu yale nikarudi nyumbani.
Mm.
Kurudi nyumbani nikakaa, lakini bado nikaa nawaza yule mama mbona ananiota kidole vile? Na kwa nini aulize hii mimba wakati mama mtu mzima, ambapo yani mimba kwa watu wazima, mama kama wale, mtu kama una mimba hata miezi mitatu, hata kama haijaonekana vizuri, yani nikikuangalia tu wale mama tayari anajua huyu ni mjamzito.
Mm. Anajua.
Lakini mbona mimba yangu mimi ni kubwa na nilikuwa na tumbo kubwa, yani sio la kusema mtu hadi aanze kupapasa kwamba kuijadili. Ni tumbo tu kubwa sana. Tayari kwanza miezi 9 imepita na tayari nilikuwa na tumbo kubwa. Ni mama mbona amefanya haya yote?
Mm.
Nikasema basi kutokana na hali nilionayo, nikijipa mawazo ya kuanza kufikiria huyu alifanyaje, huyu alifanyaje, nitakuwa najipa mawazo ambayo katika wakati huu sitaki kuwa katika mawazo hayo. Basi nikawa naendelea na maisha ya kawaida. Baada ya siku 4 mbele Nikaanza kusikia sasa uchungu. Nakumbuka ilikuwa majira ya saa 11, nilikuwa nachambua tembele kwa ajili ya kupika chakula cha usiku. Baada ya nachambua tembele nikaanza kusikia uchungu. Nikaanza kusikia maumivu makali kwenye mgongo. Yaani ule uchungu sasa. Nikasema hii sasa ni hali ya kujifungua, hii sio hali ya kawaida. Kabidi nimwambie pale kuna jirani yangu anaitwa Mama Devi ambaye tulikuwa tupanga naye pale, nikamuelezea. Akampigia simu baba mtoto wangu akamuelezea. Kabidi sasa nitoke pale. Dada akanipeleka sasa mpaka hospitali ya Chamazi. Hospitali pale ya serikali ya Chamazi. Kwa hospitali ya serikali uchungu ukawa ni mkali sana. Madaktari wanapima katika upimaji wanasema, ah, mbona huyu uchungu wake ni mkali sana. Yaani analalamika ana uchungu mkali sana, lakini njia anataka kufunguka hazifunguki kwa uchungu alionao. Yaani njia zinafunguka na uchungu alionao ni vitu viwili tofauti. Ngoja tuone itakuwaje. Basi pale akahangaika na mimi, ilikuwa saa 11, sikulala hiyo siku, uchungu mkali, maumivu ni makali. Nikalala na ule uchungu wangu mpaka kuna kucha asubuhi. Asubuhi akaja daktari akasema hebu ngoja mimi nimzalishe huyu mama. Yule daktari akaja akavaa gloves akasema nizalishe, baadaye akajikuta hakuweza kunizalisha. Akasema hii ni issue nyingine. Wakapiga simu ambulance ije kutoka Zakhem. Iwe wakanitransfer Zakhem na ambulance. Nilifika Zakhem pale ilikuwa majira kama saa 7, maana ambulance ilichelewa kufika, ilifika saa 6. Saa 6 natoka pale na ambulance mpaka kufika Zakhem ilikuwa tena majira ya saa 7 7 kasoro. Kufika pale ikabidi nikaingia sasa kulazwa kwa sehemu za mama wa kujifungua. Lakini mimi ile transfer yangu ilitakiwa nifanywe operation. Nilikuwa nasikia tu wanasema operation operation. Kufika Zakhem akasema kama daktari, mbona tayari njia zishajifungua vizuri tu, atazaa tu kawaida. Basi akawa daktari anakuja anajitahidi anizalishe, anakuja anajitahidi anizalishe. Basi mambo yakawa ni magumu kujifungua pale, lakini madaktari wakajitahidi wakafanya kadri ambavyo wanaweza. Ndio fika saa 1 kamili usiku nikajifungua. Nimejifungua, lakini baada ya kujifungua miguu yote yani ikawa kama ni mtu naishi tu lakini kama sina miguu. Kwa maana tayari ilikuwa ishakufa ganzi ambapo tena sisikii chochote katika swala la miguu. Kwa maana namaanisha kuwa siwezi kutembea tena. Kwa baada ya kujifungua pale akanichukua na baskeli, nikawa naenda chooni na baskeli, narudi na baskeli. Madaktari nikitaka kufanyaje wakaniwekea mpira ule ili kwa maana yani wewe unanisaidia kwa ajili ya kukojoa. Yani sio naenda chooni kwa sababu sina tena nguvu. Miguu hii haifanyi kazi, nguvu sina. Lakini hapo hapo nikaa nashangaa, mimi nimejifungua hapa. Mtoto wangu yuko wapi? Baadaye sasa nikaa na maki, mtoto yuko wapi? Kabidi niwaulize madaktari pale. Mtoto wangu ni yuko wapi? Yaani mazingira ambayo nimejifungua mpaka mtoto anatoka mimi sina kumbukumbu yoyote. Nilichokumbuka tu nimejifungua alitoka mtoto. Baada ya kutoka mtoto tena sijui ilikuwaje. Daktari ananiambia mtoto wako hali yake sio nzuri. Alikunywa maji mengi sana na mpaka sasa hivi tunahangaika naye, hali ya mtoto sio nzuri. Wewe endelea kukaa hapo.
Mtoto alikunywa maji akiwa tumboni.
Alikunywa maji akiwa anazaliwa, yani kwa njia inaonekana alikaa kwenye njia labda muda mrefu sijui. Wenyewe wanavyoongea alikunywa maji na hakulia vile alivyozaliwa tu hakupata kuweza kulia. Basi kwa hiyo kule ana matibabu, anamfanyia sasa matibabu zile huduma za kwanza watoto ambao wanakunywaga maji, wanaozaliwa kwa misukosuko kama hii. Anafanyia sasa kule huduma za kwa kwanza. Na mimi kule nafanyia sasa huduma nyingine na ilikuwa sawa, maana maisha yangu sasa ilikuwa ni kama kibasikeli, miguu tayari haina nguvu ya kutembea. Basi hapo hapo ikabidi nitoe taarifa nyumbani, jamani mimi nimejifungua lakini hali yangu sio nzuri. Niko na hali mbaya sana na mtoto pia hali yake sio nzuri, ikabidi watoke pale nyumbani wakaja pale hospitali. Lakini kwa bahati mbaya nafika pale mimi tayari ambulance ishafika, wakanitransfer tena pale, ikawa tena huduma ikawa haiwezekani kunisaidia, ikabidi wanipandishe tena ambulance nielekee hospitali ya Temeke. Ikabidi nifika Temeke pale, mtoto akamlaza sehemu yake na mimi akanipeleka sehemu yangu. Nakumbuka hali yangu ilikuwa sio nzuri, ndani ya siku 3 kawa nashindwa kupumua, yani pressure ikawa inanisumbua, nikawa nimevimba sasa mwili, yani ukawa hata mwenyewe nikajiona, mbona mwili mguu wangu ni nene sana. Yani mguu tayari likawa limenenepa likawa kubwa. Mimi mwenyewe mashavu nikienda, yani nikipelekwa kwa chooni kuna vile vioo chooni najiona mashavu yamevimba. Basi madaktari wakawa wanafanya wanavyoweza kufanya. Mimi kitanda changu madaktari kwa hakauki, yani kutokana na hali yangu na mimi pia ikawa si. Na hata ile kumbukumbu ya kawaida ni kama kumbukumbu nazo zikawa zinaniishi. Yani kawa naona tu lakini sielewi yani. Yani nikawa kuna vitu vingi sana nikiangalia, yani mambo ya mengi yakawa yamenisonga na yale mazingira yalionikuta nikawa tena siko vizuri. Nikakaa, nikawa siwezi tena hata kwenda kwa mtoto. Kwa mtoto kweli kulaza kwake baada ya masaa 3 watu wanaenda kuonyesha. Lakini mimi nikakaa siku 3 siwezi kwenda kwa mtoto.
Siku ya nne nikasema hata leo naweza kunaenda. Daktari, una nguvu kweli? Nikamwambia naenda. Kabidi nianze kutembea sasa, ndo miguu ile ishaanza kupata nafuu, nikana kanyaga kidogo kidogo. Kidogo kidogo mpaka kwa mtoto. Nikafika kwa mtoto nikamkuta kaka ana mipira. Kaka ni kisehemu kina joto. Huku ana madipu mikono yote na masindano sindano. Kana muangalia. Daktari akamwambia ndio mtoto wako. Akasema huyu ni mtoto wangu. Baada ya kumwangalia mwenyewe tu mama na mtoto kuna zile unajua kwa sababu mwanangu kuna vitu fulani nilivyoviona. Akasema kweli ni mtoto wangu. Sasa daktari, mbona yuko hivyo? Akasema anaumwa. Nikawa naangalia pembeni nakuta mama zangu pale ananyonyesha watoto. Sasa na mimi jinsi kuhusu kunyonya hapo tayari maziwa yananitoka. Yanamwagika tu. Daktari akasema huyo wa kwako hawezi kunyonya. Mazingira alionao sio ya kunyonya. Bado tunamshughulikia. Unaona hicho kidipu kidogo kidogo, hicho kidipu kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo usijali, atakuwa anakuwa na hicho kidipu mpaka pale atakapokuwa sawa kwa ajili ya kunyonya. Basi nikaa namwangalia tu narudi. Nikaa nikaenda pale namwangalia tu. Muda mwingine naenda pale namkuta amezidiwa, madaktari wamemziba ziba, ameweka kwenye sehemu nyingine. Kama kuna siku nyingine nilienda nilimkuta kakaa kwenye kisehemu ana rangi nyingine, kapata rangi, ana rangi kama yani njano njano imemjaa. Wameweka kwenye kimashine kama cha mwanga kile. Nikaona mbona kaja huku tena, akasema huku kaja ana tatizo lingine limemkuta. Umeona hiyo njano, hiyo njano ni tatizo. Kwa hiyo imemkumba tena mtoto. Kwa hiyo sisi tupo tunaangalia, na wewe pia kama mama unatakiwa uombe Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza. Sisi madaktari tunafanya kazi yetu, lakini Mungu ndiye mwenye kujua na ndiye mwenye hukumu ya mwisho, mwenye kuwezesha.
Mwenye kuwezesha.
Kwa hiyo kama mama unakuwa unafanya, unaomba. Usije huku unalia tu unafanyaje, na wewe mwenyewe unapandisha pressure, na ikiwa na wewe mwenyewe umetoka kujifungua. Kwa hiyo wewe piga goti, omba Mungu, kama ni riski basi ipo, itakuwepo, na kama sio riski basi. Basi sasa kutoka kule kwenye baadaye kesho yake nimeenda nimemkuta katolewa kwenye kile mashine. Kawekwa sasa kitanda kingine ambacho ana sindano tu ya umu. Ile mipira mipira yote imetoka. Ana sindano tu ya umu na ile drip ambayo na drip yake ya chakula. Nikaona mbona mwanangu leo ana mipira mipira? Akasema hapo leo na nafuu. Nafuu imepatikana, kwa hiyo wewe endelea tu kuomba Mungu, Mungu atasaidia. Akasema sawa. Vipi kuhusu kunyonya? Akasema kunyonya bado. Nguvu ya kunyonya bado hana. Akasema sawa. Basi nikarudi, ilikuwa saa 6. Saa 9, maana kila baada ya masaa 3, saa 9 naenda tena. Nikamkuta tena katoka ile sehemu, yuko sehemu tena hawezi tena hata yani kalala tena, ana dipu, ana sindano tena nyingine. Namuuliza daktari, mbona tena yupo? Akasema alipata tatizo, kwa maana alipata ule ugonjwa. Ule ugonjwa kama wakamchoma ile sindano inaitwa phenobarbital. Ile sindano akichoma mgonjwa mwenye tatizo hilo huwa anapoteza kabisa, kwa analala tu. Basi alilala na ile, alilala pale karibia siku tatu, siku mbili nzima kalala. Kila anapoenda kalala, kila anapoenda kalala. Kila anapoenda kumwangalia mwanangu namkuta amelala. Daktari asema amelala tu huyo. Siku hiyo nakumbuka nimeenda nimekuta kile kitanda ambacho kalazwa mwanangu. Kuna mtoto kachukuliwa tukaekwa chini ya uvungu kafunikwa kanga. Na kwa kawaida kwa kule hospitali mtoto ukimwona kaekwa chini ya uvungu maana tayari sio riski. Kitanda cha alilala mwanangu. Na mbona sasa chini ya uvungu kuna? Sasa afu kwa bahati mbaya sasa ile nguo ilikuwa chini ya uvungu ile mtoto, na mimi ile nguo ninayo na hospitali imeenda nayo. Kwa mazingira ya kaka kusema ile nguo imetoka kule imekuja labda sio hii. Kama nguo, lakini ile nguo kumbe niliacha kule odini. Lakini kwa mazingira ya kaka nikasema mtoto wangu mbona hivi? Nikapiga makelele makubwa sana. Daktari akaja, wewe nini? Nikamwambia mtoto wangu huyu ni kiuvungu. Nikasema mbona anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa kule hospitali wanatumia majina ya wazazi. Kuna kikamba ambayo mtoto anaitwa jina lako wewe, kwa sababu tayari anakuwa ana jina. Na wewe unakuwa na kamba ambayo la jina la yule jina lako wewe kwenye kikamba na jina la yule mtoto anaitwa kwenye kikamba. Kwa kukutanisha mama na mtoto, madaktari wanajua kwamba unaitwa nani, akimwangalia mtoto ni jina lake, akiangalia jina lako na kwamba ni mzazi. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Zura Shabani. Akasema wewe Zura mwanao tulimhamisha hapa, tukampeleka kule chumba kingine. Hebu nenda kwanza ukamwone mtoto wako. Na natoka hapa naenda kule kule mwanangu kahamishwa. Namkuta kahamishwa yupo kule. Ndio kwa mara ya kwanza namkuta mwanangu analia sana. Yaani baada ya kujifungua ndo naisikia sauti ya kwanza mwanangu baada tena siku 11. Tunasikia mwanangu analia sana. Nikakaa kwanza, yaani anavolia hivi nikaa na furahi yani kwanza. Kwa sababu daktari alikuwa ananiambia unajua mtoto akosa kulia, yani mazingira ya mtoto anakosa kulia. Kwa nikaa kulia ni uzima wa mtoto. Kwa hivyo analia nikakaa kwanza kama dakika 5 hivi. Nikawa namsikilizia ile na mimi napata hamasa kwamba mwanangu leo anaweza kulia. Kama angalia vile wenzangu akaniambia mchukue mtoto analia, nikamwambia a mama acheni kwanza alie. Sababu daktari ashaniambia hii kesi ya mwanangu kubwa ni kulia, kuto kulia.
Na leo namkuta hapa analia, hebu ngoja nimwache kwanza mtoto wangu alie, nimsikie. Kalia pale, baadaye nikaenda kumchukua namnyanyua hivi. Madaktari anakuja ananiambia, Sura kamua maziwa. Kwenye kichukua vile vinani vibakuli kuna vidude vya kukamulia maziwa. Kamua maziwa na hii sindano naona hiyo, akaja ananielekeza. Unaona hii sindano namweka kwenye pua. Unakuwa ukishaweka maziwa hapo unamiminia. Sasa anaanza kutumia maziwa yangu kwa kupitia njia ya mpira yani. Basi kawa sasa ni kawaida yangu nikienda kunyonyesha, nachukua kibakuli na kamua maziwa namnyonyea. Nachukua kibakuli na kamua maziwa. Nakumbuka kuna siku moja nikakamua maziwa sasa ile nikaa yani maelekezo tena nikaa nimesahau, si ni mambo mengi tena mtu nikaa nakamua tu, daktari akaniwahi, mbona kamua tu maziwa sasa, akawa anaenda kwa kakasi. Daktari sasa bahati nzuri alikuwa karibu akawahi. Kawahi akamtoa pale maziwa haraka haraka, alikuwa anataka kwenda sehemu sio. Ikawa tu mazingira ya mapito ambayo hospitali unakuwa unayapitia. Baadaye nikawa naendelea na maisha yangu. Baadaye nikakaa, hii maisha hadi lini? Na mwanangu, mbona mdomo huu hapa?
Baba wa mtoto vipi sasa?
Ataishi. Baba mtoto hapa tunashirikiana, anakuja hospitali muda ambao kuona wagonjwa, na baadhi ya ndugu walikuwa wanakuja hospitali muda wa kuona wagonjwa.
Mm. Mm.
Ushirikiano ulikuwepo, anakuja pale. Siku hiyo nikatoka nikamwambia Mungu, inatosha. Mungu fanya kitu kwa ajili ya mtoto wangu. Leo hii atakao anakula maziwa kwenye mpira mpaka lini? Kwa nini mwanangu asiweze kunyonya? Kama aliweza kulia bale baada ya kukaa siku zote hizo kulia, na leo Mungu mfanyishe aweze kunyonya.
Mm.
Haya ni maziwa yananimiminika tu, mtoto wangu anyonye. Inakuwaje? Hapo kumbuka na mimi nipo na afya yangu, lakini haijakaa ile kama yani kama sawa, yani kama kawaida. Bado afya yangu unasumbuka, yani mapigo ya moyo muda mwingine yanakuwaje. Madaktari mimi bado nikirudi huko udini kwangu bado napata mimi matibabu yangu huko udini kwangu.
Mm.
Sasa siku hiyo nikakaa huku naomba Mungu, natembea, nikabidi ilikuwa kama mida saa, ilikuwa mida ya saa 10. Hapo kuingia kwa chumba cha watoto ni saa 12. Ikabidi nishuke, nikashuka mpaka huku chini kabisa huko. Wanakuja kuona karibia na mocho, kuna sehemu pale Temeke, kuna kabla ya mocho kuna sehemu kama kuna vimeza vimeza hivi, sehemu ya kulala. Unaweza kulala, unaweza kukaa. Nikashuka pale ikabidi nikalala tu. Nakumbuka kwa madaktari nikataza sasa nishuke hata chini. Ila mimi nikasema ngoja tu nishuke. Yaani kitu kinaniambia nishuke, kunaendelea kuomba Mungu. Naendelea kuongea, nikarudi nikashuka, nikakaa pale. Sasa nikasema nijilaze hapa, nikajilaza. Kujilaza pale, kumbe walikuja watu kuniona, ilikuwa mida ya kuona wagonjwa karibia. Walipofika pale kuniona wakanikuta mimi pale nimelala, siamki. Yaani hata wakinitingisha sisikii. Kumbe pale nilikuwa nishazimia. Yaani kana mawazo mpaka amenizimisha pale. Sasa na wamenichukua pale nakuja kupata nafahamu mimi tayari niko kwenye madrip, nipo ndani ya hospitali. Ndugu zangu pale nikamkuta kuna mtoto wa mjomba pale yupo, kuna baba mtoto wangu pale, wakawa wanashangaa sasa ile situation nako kule. Basi wakabidi wakamwachia daktari chakula, huyu anatakiwa ale sana. Sasa mimi kulingana na mazingira ya mtoto wangu nikawa nakiletea chakula, nakula tu, lakini si ile kama mzazi anatakiwa kula.
Mm.
Mawazo yani nikawa nashindwa hata kula. Basi hali ikawa ni hiyo, nikawa nayapitia hayo, lakini mwisho wa siku nikafanikiwa. Mwanangu hiyo siku nikaenda tena kumwangalia, tuseme kesho yake sasa baada ya mimi kuzimia. Kesho yake mida kama jioni jioni nimekuta mwanangu na daktari anamwekea mkono hivi, anamwekea vidole. Akimwekea vidole hivi ananyonya. Anavuta vile vidole. Daktari nikamwambia, daktari vipi? Akaniambia anamfanyia mazoezi, nataka leo aweze kunyonya nyonyo. Kwa mpaka baadaye tuone utakapomnyonya anaweza kunyonya.
Mm.
Basi daktari akafanya akaniambia, hebu naye chukua mpe nyonyo tuone. Ikabidi nimchukue nikampa nyonyo, kumpa nyonyo akawa ananyonya na hivyo hajazoea vizuri, ananyonya kidogo anaacha. Lakini sasa kuanzia leo utakuwa unampa maziwa kwa njia hii. Ananyonya kidogo anaacha, lakini utakuwa unampa kwa njia hii. Basi mimi nikaenda kunyonyesha kuna ng'ang'ania hata ule muda wa kutoka watu ukifika. Nang'ang'ania imadi mwanangu naye ashibe kwa sababu unyonyaji wake bado hana nguvu. Akanyonya kama mazingira ya kutokuwa na nguvu mpaka siku 3 zimeisha. Akawa sasa na akishika nyonyo ananyonya kama watoto wengine. Kabisa siku na mimi ndo nikapewa ruhusa. Akaambiwa sasa umeruhusiwa kuondoka, tayari mazingira ya mtoto wako vizuri. Na sasa mtoto anaweza kunyonya na yeye mwenyewe mazingira yako, na mimi tena nikawa na mimi nishakaa sawa.
Mm.
Yaani mwanangu tu baada ya kuweza kunyonya vizuri na mimi nikajikuta hata ile hali ya kuumwa ile ikapotea. Basi ikabidi nitoke pale hospitali, siku nikapewa ruhusa. Lakini kabla sijaondoka kwa hospitali kuna daktari mmoja aliniita, ni anawasili kama Kindindi, ni mdada. Akaniambia tumekuruhusu utoke, lakini unajua Kujifungua kuna mawili, wengine wanajifungua wanakosa watoto, wengine wanapata watoto wenye matatizo, wengine wanapata watoto wazima kabisa wana shida. Baadaye tunakuja nakuta tatizo baada ya kuzaliwa. Umeona? Wengine yani kwa kuna mazingira mengi. Kwa hiyo sasa huyu mtoto wako tayari tunakuruhusu, na maana kwamba anaendelea vizuri, hana shida yoyote. Ila shida aliyokuwa nayo mwanao ni ukuaji wake, utakuwa ni ukuaji wa taratibu taratibu, kulingana na alivyoumwa, mazingira aliyopitia, kuzaliwa kwake. Kwa hiyo atakuwa kwa taratibu taratibu, na yani atakuwa sio yani zile.